Kubwa kuliko, of course, leo niko na the one of the best R&B singer in Africa, in East Africa, in TZ right now, TREYZAH, what's up?
Yeah, kama kawa bro.
Uko poa?
Yeah, I'm good kabisa.
Title nilokupa hapo noma mzee wangu, utaiaminisha kweli?
Yeah, kwani nisiaminishwa? Watu wanajua. Yeah, hujakosea, hujafanya makosa, watu wanajua. Kwa mtu akisikia ashtuki. Yeah.
Naona nakutana na baadhi ya wasanii mara nyingi. Mkipiga kokoto afu nakuta kuna mstari, kuna vitu kama vyeupe vyeupe kichwani kama hapa ninavyoiona hii. Uoga ni nini hiyo? Mna chaki au ni nini?
Hiyo bana, hiyo ukimwambia tu mwanangu zingatia engo. Lazima hichi kitu kitokee. Ukimwambia tu hivyo kinyozi yote bana zingatia engo. Yeah.
Kwa hizo ndo engo zenyewe.
Hizo ndo engo zenyewe. So umeona mpaka umeziona?
Naona.
Hiyo ndo engo sasa mzee baba.
Bajeti ya kupiga kokoto kama hili kwa upande wako wewe inakuwa ni sawa na baadhi ya celebrities wote au mnanyoa bure kwa sababu ya brand? Kwa sababu mara nyingi napokea kero za hivyo kwa vinyozi, naambiwa ah, yule namnyoga bure yule mwanangu, na mkienda pale mna wasanii nafikia mnalalamika, ah, mimi nakutangaza nitakutagi.
Hapana, mimi kwangu mshikaji ni mwanangu, ni mwanangu, lakini naheshimu kazi ya mtu nini. Kwa nalipa tu kama wanavyolipa wengine. So pesa kubwa sana ni 10,000 tu. Yeah.
Niambie kuhusu ngoma yako mpya mzee wangu, ngoma kali sana. Nimependa ile time ambayo umeshift kutoka kwenye ile ngoma ambayo ilikuwa ni hit song kila mmoja alikutana nayo kuja kwenye hii tena. This time ni kama hujachelewesha video kama ile mwanzo. Una management, kuna watu ambao wako nyuma yako wanafanya payment na vitu kama hizo, kwa sababu kutoa audio pamoja na video imekuwa ni ngumu sana kwa baadhi ya wasanii, lakini sasa hivi wewe umeiweza hiyo kitu.
Yeah. Yeah, na uongozi na timu yangu pia, na ukiachana na timu kama timu, kuna watu ambao wapo nyuma wanahusika kwenye masuala ya production, Gun on the Mix, Baronea, studio yetu pale One Take, tumekuwa tukisapotiana sana, kwa hiyo timu ni kubwa. Yeah.
Ndio. Umekutana na Chino Wanaman pale, naona amekwambia wewe ni miongoni mwa artist ambao wanawakubali sana. Yaani ukiachana na Tommy Flavour unafuata wewe. Anakuona wewe ni favorite wake kwa muda wote, akikusikia na feel the vibe, unajua zile. Wasanii wengi wamekuwa na hiyo, mkikutana anaanza kukwambia mimi nakusikiliza kinoma, unajua zile. Lakini behind ukitaka support na vitu kama hizo, kama waga wanapiga chenga hivi. Hadi sasa hivi umekula ahadi ngapi ambazo bado hazijakamilika kwa baadhi ya watu? Siwataji kwa majina.
Bana, hadi kwa mastaa mmoja tu. Mmoja, lakini nyingi zimekamilika. Ila na hiyo huyo mmoja ni kwa sababu tu ya movement nini, ana show, kutokana na shows, kwa hiyo mashosho nini anakuwa patikani kwa wakati sahihi nini. Yeah. Lakini nadhani akirudi tutatisha. Yeah.
Kwenye level ya R&B wewe ndo wanakuona watu pale sana ukiwa una stick pale pale kwenye kile kitu. Sasa hivi watu wanakuwa wanahitaji vibe tofauti tofauti. Kuna wale wanasemaga wanajikita kwenye miziki mingine labda ya singeli, kwa sababu akienda kwenye show anataka watu wawe wanaamsha, watu sijui wanataka mama piano kwa ajili ya maclub na vitu kama hizo. Utastick kwenye R&B ili tuendelee kutafuta zile show za live au utajitafuta kiuende kibiashara?
Mimi nadhani nastiki katika muziki wangu kwa sababu naamini muziki naofanya ni biashara. Ukiangalia nimekuwa nominees katika tuzo za Marekani zile. Nimekuwa nominees kwenye zile tuzo, ni mara yangu ya kwanza. Sijawahi kuwa kwenye tuzo. Unaona, tulisubmit Turn Away, majamaa wakaikubali kule. Kwa hiyo pale nipo katika kipengele ambacho nipo na wasanii wa Nigeria kule, kuna Gucci Fave. Unaona, kwa hiyo inadhihirisha kabisa kwamba unachokifanya sometimes unaweza kuangalia kwa ajili ya biashara nini, lakini lazima uwe na macho mapana zaidi. Unaona, kwa mimi naamini katika sound hii ninayofanya ni kitu kikubwa sana na opportunities zipo nyingi sana, pengine ni wakati sahihi ukifika vitu vingi vitafunguka. Yeah.